Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ni siku njema sana. Sasa leo niko hapa Dodoma na moja kwa moja nimekutana na mkurugenzi mkuu wa idara ya CA's Taifa. Sasa hii sio exclusive, hii ni big interview ambayo ninaifanya na mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa majina yako ni nani baba wasiokufahamu?
Kwa majina naitwa Mchungaji Zefania Samson Simon Mkuyu, ndiye mkurugenzi mkuu wa idara ya CA's kitaifa, lakini pia ndiye mratibu mkuu wa idara wa PCF au ushirika wa watoto wa wachungaji wa Tanzania Assemblies of God. Ndio.
Ni mkurugenzi mkuu wa idara ya CA's kitaifa, lakini pia ni mratibu mkuu wa PCF kitengo cha watoto wachungaji. Mkurugenzi, umekuwa mkurugenzi kutokea mwaka gani sasa?
Nimekuwa mkurugenzi na umri wa mwaka mmoja kama na miezi 6 sasa toka nimeteuliwa na uongozi wa kanisa langu zuri chini ya Baba Askofu wetu mkuu, mchungaji na rafiki yetu Dr. Barnabas Mtokambali. Ndio.
Asante sana mkurugenzi. Tangu umechukua usukani sasa wa kuongoza idara na una mwaka mmoja, sio muda mrefu sana, mpaka sasa hali ikoje?
Ninamshukuru Mungu mpaka sasa hali inaendelea vizuri. Ninamshukuru Mungu, mwitikio ni mzuri wa vijana na tuna mikakati mingi ambayo tumeifanya toka nilipoingia madarakani pamoja na wenzangu. Tulifikiri ni vizuri sana tuwe na mwelekeo, kwa sababu vijana kama hawana mwelekeo hawaambii wapi wanatakiwa kwenda, au sisi kama vijana hatuna namna tunavyofikiri ya kufika mahali fulani. Tusipoweka mpango, popote tutakapofika tutakuwa tumefika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwa mwaka mzima, sababu ni mwaka sasa umeisha, kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ni kutengeneza mifumo ambayo itaishi. Mojawapo tumetengeneza strategic plan, mpango mkakati, kwa sababu tunaelewa baba yetu askofu mkuu ana maono makubwa sana sana sana, na tumeona alileta maono na kanisa tukalipokea, tukaona ni maono mazuri ya miaka ya kwanza ya mavuno, imeleta mabadiliko makubwa sana kwenye nchi yetu na kanisa limekuwa kwa kiwango kikubwa. Na tulipomaliza miaka 10 ya mavuno, sasa tumeingia miaka 13 ya moto wa uamsho. Na ni kweli uamsho tunauona, lakini yote ni kwa sababu ya mipango. Sasa na sisi tukaona kama baba yetu anatembea mdundo huo, na sisi watoto wake twende na mdundo huo huo. Kwa na sisi tukasema okay, na sisi vijana tutengeneze strategic plan, mpango wetu mkakati wa miaka 10. Kwa hiyo tukakaa na imechukua miezi 8 kutengeneza hiyo strategic plan. Kwa hiyo tayari tumeshatengeneza na tayari sasa tunaishi kwenye hiyo strategic plan ya miaka 10. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza idara yetu ya vijana tumekuwa na mpango wetu. Kwa hiyo hata mimi nikiwa nimemaliza muda wangu kabla hiyo miaka 10, mkurugenzi yote atakayekuja kama ataongeza ya kwake ni kama kachumbari kuweka pale, lakini yale mambo ya msingi watamuuliza bodi, unapeleka wapi? Simkaa kwenye mpango wetu wa miaka 10. Sasa katika mpango wa miaka 10 tumelenga mambo mengi. Tumelenga mambo ya kiroho, tumelenga mikutano, tutakuwa na semina, tutakuwa na maombi. Mfano sasa hizi mwaka huu, kila mwaka tunakuwa na maombi ya mnyororo usio katika section. Kanisa letu limegawanywa katika maeneo, kuna vitu tunaita section. Tuna jimbo, maana yake hapo linaweza likawa linachukua kutegemeana na ukubwa wa sehemu, alafu tunakuwa na jimbo, tunakuwa na jimbo, tunakuwa na sehemu. Sasa hizo sehemu tunazo sehemu na viongozi wake kikanisa, lakini na kiidara pia. Kwa hiyo tuna section kama 794 hivi. Sasa tumezigawa zile section kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kila siku kuna section 2 au 3 zinafunga na kuomba, zinaombea kila itwapo leo. Tumegawanya vizuri na tuna kamati za kitaifa. Sababu tumetengeneza kamati za kitaifa zinazosimamia kama ni maombi, kuna watu wanasimamia maombi. Haya yote ni kuhamasisha, Kuna semina, kuna vitu vingi sana kwa masuala ya kiroho ambavyo machapisho, masomo mbalimbali, semina mbalimbali za vitu tofauti tofauti. Lakini tumeweka mikakati pia ya maendeleo. Tunajua uchumi ni jambo la muhimu sana. Tunayo shule yetu ya Ebeneza. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Shule yetu ya Ebeneza saizi iko vizuri, vya viwango vizuri sana, inapanda vizuri sana. Iko Nduli pale Iringa.
Ebeneza.
Ebeneza ni bonge ya shule, inafanya vizuri sana sasa hizi. Na tumeendelea kuifanyia marekebisho, tumeweka structure, tumeweka na yenyewe tumeipa mkakati. Tumeona na yenyewe isiende tu ovyo ovyo tu inaendaenda. Na yenyewe tumeipa miaka 10. Kwa hiyo tumekaa Januari ya mwezi huu tulikuwa tunamaliza, tulitafuta watu wabobezi wa elimu. Madokta tuliwachukua, tukakaa nao chini, tukawapa mawazo yetu, wakatushauri. Halafu tukaweka ule mpango. Kwa hiyo na shule yetu na yenyewe tumeiwekea mpango mkakati. Kwa hiyo na moja mpango mkakati, tuna mambo mengi sana tumeyakusudia mle ndani ambayo kwa kweli tukimaliza miaka 10 tutakuwa tumebadilika sana kiuchumi. Tuna miradi mingi ambayo tumepanga kuianza, na mfano kama sasa hizi tuna mradi wa dispensary.
Dispensary.
Dispensary na tayari tumeshaanza.
Mmeshaanza kujenga.
Tumeshaanza. Wiki hivi leo ninavyokuambia iko kwenye renta. Na tumeanza, tuna miezi kama miwili hivi toka tumeanza hivi, miezi miwili. Na tunamwamini Mungu mwaka huu lazima iishe hiyo. Tuna plani ya kujenga kumbi za mikutano, tuna plani ya kuongeza shule ya msingi pale, tuna plani ya kuwa na kidato cha 5 na cha 6. By the way tumeshakianza sasa hizi pale Ebeneza kuna kidato cha 5 na cha 6. Tuna miradi ya mashamba tayari tunayo. Hata mwaka huu tumeongeza karibu heka 50 tumeongeza kwa ajili ya kulima mashamba. Tuna mashamba ya miti ambayo tumenunua yale mashamba. Of course tuna miradi mingi, tuna miradi ya kutengeneza kiwanda cha maji, yani yako mambo mengi ili yatusaidie tupate fedha, tusukume injili ikimbie kweli kweli. Sasa hizi idara tunasomesha watu vyuoni sasa hizi, mpaka sasa hizi tumesomesha watu wachungaji 6 kwenye vyuo vyetu tunasomesha. Tunapamba moto, tutajenga makanisa. Lengo letu kubwa sisi kama idara tunataka tusapoti maono ya kanisa mama. Tunataka tusapoti kwa 100% kwa sababu tunaamini maono ya kanisa mama ndio maono ya Bwana Yesu. Kwa lazima sisi tusimame na kanisa letu, tuhakikishe kanisa linakwenda linakuwa. Na kuna mifumo mingi tu tumekaa ya uendeshaji wa idara yetu, namna ya kutengeneza network. Kwa hiyo yako mambo mengi mtangazaji. Yako mambo mengi.
Huyu ni mkurugenzi wa idara ya CAS kitaifa, lakini pia ni mratibu mkuu wa PCF, Mchungaji Zefania Mkuyu. Ana mambo mengi sana ya kuzungumza nasi siku ya leo, na sisi tuko naye mpaka hatua ya mwisho. Sasa nikukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube pale YouTube, nenda alafu andika TAG Youth CSTV utatukuta pale. Kama hujaenda Instagram, hujaenda Facebook, andika TAG Youth CS utatukuta mahali pale. Tufuatilie mahali hapo. Mimi kazi yangu ni kukuletea habari live kabisa kutoka kwenye chanzo halisi cha taarifa. Mkurugenzi, haya mambo yote ambayo umezungumza kwa habari ya kuinua uchumi au idara, nayo yapo katika dira ya miaka 10.
Ndio.
Haya yote
Yote yapo, na zaidi ya hayo yapo mambo mengi sana tumeyaweka, na tunatamani pia tumkomboe kijana. Yaani unajua vijana, unakuta kijana hana uwezo hata wa kufanya miradi, alafu analia mimi na shida na shida, lakini Mungu ametupa nguvu. Kwa hiyo mkakati wetu kwenye eneo hilo la miradi, mikakati yetu, of course tunatamani mpaka kijana wa mahali pamoja akomboke kwenye eneo la uchumi, na mambo mengi tu yamo tumeyaweka kwenye strategic yetu plan ya miaka 10.
Tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi wa 6, nasikia kuna jambo kubwa sana linakwenda kutokea pale Dodoma CBC. Kuna kitu gani?
Kwa mujibu wa mwongozo wetu wa idara huwa tunakuwa na mikutano kadhaa. Sasa na kila mwaka au baada ya miaka fulani tunakuwa na mkutano fulani. Sasa mwaka huu umedondokea kwamba mwaka huu ni mwaka wa mkutano wa idara. Huu mkutano wa idara unajumuisha viongozi wote pamoja na wanachama wetu nchi nzima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha vijana wote wa Tanzania Assemblies of God. Tutakuwa na mkutano wetu mkuu mwezi wa 6 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16. Tarehe 12 watafika viongozi.
Nikiwa na maana board, wale wakurugenzi pamoja na kamati zao. Kwa hiyo wakifika ile tarehe 12 hiyo hiyo usiku, wakiingia jioni wanaanza vikao. Na tarehe 13 watakuwa kwenye vikao. Wakati tarehe 13 ni siku ya kufika wanachama wote. Na wao wakifika hiyo hiyo tunaanza mkutano huo usiku. Tutakuwa na ibada moja nzito sana ya kufungua. Na baba yetu askofu mkuu yeye mzee wetu atakuwepo, yeye ndo atakuwa atazindua hilo huo mkutano wetu mkuu. Na tuna ada, viongozi wale wa jimbo wao ni 50,000. Ni rahisi sana kwa siku tatu, siku nne, wao wataka siku nne. Ni sio bei kubwa. Unakula chakula, unalala na mambo mengine, huduma. Na wanachama wote ni shilingi 40,000. Maana yake wakurugenzi wa section kushuka chini wote mpaka wanachama wa kanisa la mahali pamoja wote shilingi 40,000. Ni rahisi sana. Na hapa tumeomba kila kijana atoe. Kila kijana atoe, hata aseme mimi niko karibu, niko mbali, tunataka watoe ili wote tushiriki vizuri. Na usajili tumeamua tutengeneze katika namna ambayo ni nzuri zaidi. Mungu ametupa mtandao pendwa wa Bezaleli. Ya, tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa maono makubwa sana ya mtandao wa Bezaleli. Sasa huo na niombe ni sio mtandao unatisha. Hani process mtu anaweza kafikiri mambo mengi, ni kitu rahisi sana. Kuna linki ambayo tumeituma na viongozi wote wa majimbo wanayo kwa sasa. Kwa hiyo ile link inaweza ukatuma hata kwenye simu ya kawaida ya kitochi. Unaweza ukaipata, lakini utatafuta simu ya smartphone utatafuta simu ile ambayo simu janja, utabofya kale ka linki, kale ka anwani. Ukikabofya pale kitatokea kitu kimeandikwa sajili. Ukibonyeza sajili pale, kwanza kabla ya hiyo sajili utaona imeandika pale karibu kwenye mkutano mkuu wa idara, umeeleza pale ada na nini, mambo mengi ya ukaribisho. Halafu unasajili pale, kijana atabonyeza pale ndap. Halafu inafunguka piu. Hapo itamwambia jaza namba yako ya simu. Kwa ataandika namba yake ya simu. Kama alikwisha kusajiliwa kwenye kanisa lake, akijaza tu namba ya simu tip, itamwambia wewe bwana ni kanisa lako la CCC, jimbo la section ya Miyuji, jimbo la Dodoma Kati. Halafu nasema hifadhi. Ukishasema hifadhi tap, inatokea piu nani nyingine, ukurasa mwingine, unamwambia unataka kulipa kwa njia ipi. Control yako namba ni hii. Kama ni kwa M-Pesa inakwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi kwa simu yako. Unaweza ukawa kitandani tu nyumbani huko umechoka, ngoja nilipie, ukalipa. Unalipa. Iwe kwa Tigo imekuonyesha pale unalipa. Na unapunguza kidogo kidogo. Leo na 2000.
Maana yake unaweza kupunguza kidogo kidogo.
Hata buku. Hata buku napunguza leo buku, kesho buku 5, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka zinafika 40. Umeona, tumerahisisha, ni rahisi sana. Na kama inakuwa ni changamoto labda kwa wengine, wanaweza viongozi wale wa jimbo wakawaita wale watu, wakawa na wasajili, anakaa hapo anamsajili namba yako hivyo hivyo, anampa control number, anamwambia nenda kalipe. Ni rahisi sana. Hamna kijana atakayeshindwa. Mambo ni mazuri, mambo ni mepesi. Kwa hiyo na ukishasajiliwa moja kwa moja, sisi tutakuwa tunajua ile namna ile trade inaendaje. Tunajua kabisa jimbo fulani, kwa sababu kwenye usajili pale utaandika jina lako, kanisa lako, section yako na jimbo lako. Ndio unabofya pale. Kwa hiyo automatically zile taarifa zako sisi tutakuwa nazo kwenye database. Tunataka tuwe na database ya vijana wote wa Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo mkurugenzi wa jimbo lolote akitaka kujua idadi ya watu wake kwenye jimbo lake, anaenda tu chief, anaambiwa bwana wewe una vijana hao. Kwa hiyo kama ana taarifa, anataka kuwapa taarifa, anawapa taarifa. Kwa hiyo hii itarahisisha sana. Lakini watakapokuja sasa, ukishasajiliwa, ukija huku kwenye kambi sasa unakutana na mambo mazuri. Nenda tu kwenye desk ile la mapokezi, wanakupa kablasha lako, wanakupa na kikadi kidogo ambacho hicho kikadi cha elektroniki ambacho ndio kitakuwa utakula, utakunywa kwa hicho. Kwa hiyo wakati wa msosi wa chai unaenda nacho. Utakutana na jamaa wanakuwa na hiyo barcode scan. Una scan pale chap, nakwambia bwana Msika, ingia pia na upate chakula. Wanakuita ukila, anakwambia bwana umeshapunguza bwana, mpaka saizi umeshapunguza chai asubuhi au umepunguza mchana. Itakuwa nyepesi na nzuri sana. Na ukija pia itakwambia uende kulala wapi. Ambia wewe nenda bweni la Sayuni, chumba namba fulani, unaenda unalala pale.
Tunataka tuondoe usumbufu. Kwa hiyo jamu haitakuwepo. Unakuja tu unapewa tip, unapewa maelekezo, nenda eneo fulani. Hapa tu wewe okay, ni hapa, wewe ni chumba fulani. Umemaliza kazi. Na tumejigawa. Mfano kama sisi taifa tumejigawa kwamba tumejigawia, tumejipa zone. Mfano mimi zone ya kati na kaskazini, tuhamasishe. Kwa hiyo na wale wakurugenzi tumeambia na wao tumewagawia watu wao na wenyewe washushe section hivyo hivyo. Maana yake ni nini? Tunataka kila kanisa litoe angalau mtu si chini ya mtu huyu mmoja, angalau kama hawawezi kufika 5 10, basi tunatamani kila wale wote wamchangia hata mtu huyu mmoja tu aweze kufika. Kwa hiyo kama wakifanya, maana yake tuna watu 9,000. Sasa jambo hilo sio dogo sana, ni jambo kubwa. Lakini sisi tumesema kiwango cha chini ni 5,000. Na tutakuwa tumejipanga, tutakuwa na mambo mazuri sana. Tutakuwa na walimu wabobezi kwa masuala ya uchumi, kwa masuala ya uongozi tutakuwa nayo pale, kwa masuala ya kiroho, na kwa sababu uamsho ndio ajenda yetu. Tumeandaa yani ile yani sijui itakavyokuwa. Yani tumejipanga vizuri kwenye hilo eneo. Walimu watakuwepo wa ndani ya nje, wa ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao wamejaa Roho Mtakatifu, wakinena neno vitu vinatokea. Kwa tumejipanga vizuri kwenye hilo eneo. Lakini pia tumejipanga kwenye eneo, tutakuwa na vyombo PA system ya maana. Unajua vijana wanapenda vitu vizuri, akiingia lile revival yale manini. Kwa hiyo tumejipanga na tumefikiri kila siku jioni baada ya vile vipindi tutakuwa na ibada jioni. Ili ibada yani itakuwa ni kusifu na kuabudu. Tumesema kwaya za majimbo zije, lakini tutakuwa na waimbaji. Sasa naomba nisiwaseme kwanza waimbaji, lakini tuko kwenye process ya kufanya mipango. Tutakuwa na waimbaji wakubwa katika nchi ambao Mungu anawatumia, baadhi yao tutakuwa nao. Kwa hiyo hizo siku tatu hizo za watu wote yani zitakuwa zile, yani wacha mchezo. Tutamwagika, Roho Mtakatifu atatutembelea. Lakini pia tutakuwa na tunaziita special clinic. Tutakuwa na vijana, tutakuwa na session na walimu wabobezi wa masuala ya mafundisho ya kijinsia. Tutakuwa na vijana ambao hawajachumbiwa, wao watakuwa na eneo lao. Halafu tutakuja vijana ambao ni wanandoa, watakuwa na eneo lao. Na vile, kwa hiyo nimesema ya kwanza, nimesema vijana ambao hawana wachumba. Halafu kutakuwa na session ya vijana wenye wachumba. Halafu kutakuwa na vijana wenye ndoa. Halafu tutakuwa tunaelewa kwamba zipo changamoto katika maisha. Kuna vijana wengine ni single parent. Yeye bado ni labda mwenzie ameondoka, au nani yuko peke yake. Sasa wale hatutaki tuwatenge sisi. Sasa wale na wenyewe tumewaandalia mkakati. Yaani kila kijana tumemwandalia mkakati kwamba akitoka hapa awe amewaka moto wa uamsho ambao tutawasha nchi nzima. Tutawasha nchi nzima. Kwa hiyo hivyo ndio mambo ambayo tumeandaa na mambo kadha wa kadha mazuri sana.
Umesikia mwenyewe ya mambo makubwa aliongea mkurugenzi. Unaanzaje kukosa? Kwa mfano mkurugenzi, hii ni nchi nzima,
Hii ni nchi nzima mpaka Zanzibar. Tuna majimbo 71 nchi nzima. Kwa hiyo hii kampeni ni ya nchi nzima, na niwakaribishe vijana. Niwakaribishe kwa jina la Bwana, usipange kukosa. Hii ni tutakuwa na mkutano usio wa kawaida wa kihistoria utakaovunja historia. Na baada ya kutoka hapa vijana wakienda, tutatoka kama wanasema kama simba aliyejeruhiwa, ana uchungu wa kwenda kuhakikisha tunachochea moto wa uamsho kila kona, kila kijiji. Na mpaka sasa hizi tunamshukuru Mungu sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa hizi kuna majimbo mpaka sasa hizi yameanza yameplani kuoda mabasi 6. Wewe fikiria jimbo moja. Mabasi 6.
Mabasi 6 moja.
Mabasi 6 jimbo hili moja kabisa. Tutakuwa pia na mabonanza, sawa?
Mkurugenzi, okay,
Tutakuwa na mabonanza.
michezo.
Michezo itakuwepo. Sisi kwenye maono yetu ya kanisa la nchi na mpango mkakati uliopitishwa kwa kura nyingi, tulikubaliana tutumie michezo kupeleka injili, kwamba tu watu wanacheza kama ni mpira wa miguu. Baada ya kucheza mpira tunakuwa na muda wa kuambia watu habari njema za Yesu, kwa sababu tunajua hiyo ndio platform ambayo watu watakuja Kwa sisi hatutumii mchezo kama tu kujifurahisha. Sisi pamoja na ni furaha, ni kujenga afya na nini, lakini sisi tunataka tutumie kama platform ya kuvuna, kwa sababu watu anaweza ukamwambia njoo kwenye mkutano wa Injili, haji. Lakini ukimwambia kuna mechi atakuja. Sasa akija wakati wa break, sisi ndio tunatumia kuhubiri neno la Bwana.
Tunatumbukiza vitu vyetu.
Tunatumbukiza timu. Na sasa sisi CAs katika miaka 10 tumeandaa timu, na sasa hizi tuko kwenye usajili. Sasa hizi tutakuwa na timu inaitwa CA Sport Club, ambayo sisi tumeinuia mpaka icheze ligi daraja la kwanza. Sisi hatutumia ndumba sijui nini uchawi. Sisi ni Yesu wetu na tunamtangaza Yesu kwa kutumia michezo. Na tumewaambia majimbo yetu, kila jimbo liandae timu, liandae timu za michezo, timu za michezo, timu za michezo, timu za mipira kila aina. Kwa hiyo watakapokuja sasa huku tutakuwa na mashindano ya hizo timu za michezo, lakini tumezichagua timu zinazozunguka ili eneo la Dodoma. Sababu tunafanyia Dodoma, chuo cha CBC, chuo chetu kikubwa cha Tanzania Assemblies of God. Kwa kweli ni chuo the best.
Yes.
Na majengo yapo, kila kitu kiko vizuri sana. Tunajivunia chuo chetu kizuri. Kwa hiyo zile timu, last time tulicheza na timu yetu ya mipango, chuo cha mipango tulicheza nao, lakini tuliwatandika bao mbili.
Umepiga?
Tandika bao mbili. Walinyosha mkono wakasema kwa kweli sisi tunawakubali. Ilikuwa nzuri sana. Na tuliwaambia watu neno habari za Yesu, vijana wawili waliokoka walimpa Yesu maisha yao.
Wakaokoka.
Kwa hiyo tunategemea sasa tutakuwa na sasa jinsi tulivyoipandisha hii, tutakuwa na viwanja vitatu tofauti.
Okay.
Tutakuwa na viwanja tofauti. Kwa hiyo vijana hao 5,000 tutawagawa katika makundi matatu kwenda kuhubiri, na mabonanza yatafanyika katika maeneo tofauti tofauti, lakini jioni moja katika zile siku tatu. Na hiyo tunaitumia kama kujitia nguvu, lakini na wengine kujifunza waende kufanya majimboni. Na by the way, mpaka sasa hivi tunazo shuhuda nyingi za michezo za timu ambazo zinaendelea sasa hizi, na watu wamekuja kwa Yesu kupitia michezo. Ndio.
Mkurugenzi mkuu kabisa na mambo mengi sana ya kuzungumza kwa habari ya mkutano mkuu ambao unaanza tarehe 12 mpaka tarehe 16. Mkurugenzi, mpaka sasa hivi mnakusudia kuwa na vijana wangapi na mwitikio ukoje mpaka sasa hivi?
Vijana ambao tumejiwekea mkakati ni vijana 5,000. 5,000. Na inawezekana. Sisi Tanzania Assemblies of God, kanisa letu ni zuri. Kwa kupitia mfumo wetu wa Besaleli tumesajili mpaka sasa hizi tunaendelea. Makanisa yanakisiwa yako kama zaidi ya 13,000. Lakini ambayo yameshaingia kwenye mfumo na bado tunaendelea ni kama 9,000, sio kama ni 9,603. Sasa hizi current ni 90%.
90%.
Sasa just imagine kila kanisa katika mkakati wetu tumesema kila kanisa lazima litoe si chini ya mtu mmoja. Sasa msika, kama kanisa likitoa mtu mmoja mmoja, tuna watu wangapi hapo? Si 9,000. Tumevuka lengo. Kwa sasa sisi tumesema kwamba kila jimbo tumeligawia idadi maalum. Mfano jimbo la Dodoma Kati lina makanisa 282. Kwa hiyo tumemwambia mkurugenzi na kamati yake tunataka watu wasiopungua 282 kwenye jimbo lako, na yeye atashuka kwenye section. Kwa sababu section ina mjumuiko wa makanisa. Labda section hii inaweza ikawa na makanisa 30. Kwa hiyo tunasema bwana, kila wewe kwenye section yako watu 30. Sasa jimbo la Kati nimehudhuria kwenye kikao chao juzi, wamewaka ile mbaya. Yaani wana moto kweli kweli. Mkurugenzi wa Dodoma Kati anasema sisi tumeweka lengo la watu 500. Sababu ndio inafanyikia Dodoma sasa. Kasema hilo lengo zuri hilo. Kwa sasa tumewawekea target kila mkurugenzi. Na hapa sasa tumekubaliana kwenye bodi, wakurugenzi wote na kamati zao za majimbo hakuna, hao lazima waje. Yaani kwa kukopa kwa nini lazima waje. Na mkurugenzi ukikosa, tutabana na mbavu. Lakini naamini kwa sababu tumekubaliana kwenye bodi na wakurugenzi wangu wanaheshimu maamuzi. Na nimekuwa na vikao vizuri sana vya bodi, wanaheshimu maamuzi. Tumekubaliana, tumeweka maazimio. Viongozi wa section wote lazima wawepo. Lazima wawepo. Na huko kwenye makanisa, na kila kanisa lazima litoe mtu huyu angalau. Sasa kuna makanisa mengine wanaweza wakatoa 5, wengine 10. Sasa kuna jimbo wameniambia mpaka saa hizi wao wameshaweka mabasi 6 jimbo hili moja tu, mabasi 6.
Moja.
Mhamasiko ni mkubwa sana, na sasa hizi wanatumia tumewaambia sasa watumie zile ibada za kusifu na kuabudu, zile za section au za kanisa la mahali pamoja.
Hamasa ni kubwa.
Wanawauliza kabisa, wanakaa vikao na ninyi mna ibada ya kusifu ni lini? Ninyi au mna mkesha ya maombi ni lini? Viongozi wanatia timu pale kwenye zile siku.
Kuhamasisha, kuhamasisha vijana, kuhamasisha vijana, kuhamasisha vijana. Na kweli hilo jambo lina work sana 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 sana. Wewe ulimsikia mkurugenzi Daudi kwenye jimbo lako wakati unamhoji, si ulimsikia mwenyewe anavyomwagika?
Yuko moto hivi,
Yuko moto hivyo, akina Mtafya huko, akina wako tayari kwa kweli, wako tayari.
wako tayari kabisa.
Na ni nchi nzima, kila kona wanakuambia nimezungumza huko majimbo ya Arusha, wapi huko, watu wanasema huko moto umewaka, na moto lazima uwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah, uamsho ndio ajenda yetu. Sisi hatuna mambo mengine. Lazima Yesu Kristo tumuinue katika viwango na wengi tuwalete kwa Yesu. Amen.
Ukisikia uamsho wa ajenda yetu nguvu zaidi ndo hii. Tarehe 12 mpaka tarehe 16 CBC Dodoma tunakutana panakuwa patoshi. Mkurugenzi, hii inawahusu wana PCF?
Ndio, kwa sababu mahali ilipo PCF na CAs ipo, na CAs ilipo, kwa sababu PCF ni Pastors Children Fellowship, ni ushirika wa watoto wa wachungaji. Umeona? Sasa kama sisi CAs tumepewa kukilea kikundi ya kitengo cha PCF. Sasa na wale PCF ni watoto wa wachungaji wetu.
Ndio.
Sasa lazima na wao tuko nao. Kuna wao watakuwepo. Na wakati huo wakijipanga mwezi wa 7 kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7. Kuna moto unawaka. Sasa hii PCF tumeipiga kila mkoa. Umeona hiyo? Sasa kila mkoa wana PCF wa mkoa watakutana na wenyewe watakuwa na makongamano. Halafu ada ndogo sana, 20,000 tu. 20,000 tu. Wewe mtoto wa mchungaji mwenzangu, mimi pia ni mtoto wa mchungaji. Mimi mtoto wa mchungaji. Yaani mimi nimezaliwa babangu ni mchungaji, mchungaji mkuu huyu. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Kuna mimi ni mwana PCF kindakindaki. Kuna wakaribisha wana PCF wenzangu, tujipange mwezi wa 7. Kwa hiyo tunapokuja CAs mwezi wa 6 tunaliwasha na sisi la PCF. Na hiyo ni watoto wa wachungaji tu wanakuwepo. Na hapo tuna mpango. Bado tuko tunaiweka hizo ratiba vizuri, tutakuwa na PCF pastors, yani wachungaji ambao ni watoto wa wachungaji, na wenyewe watakuwa na session yao. Wewe bwana, moto utawaka.
Umepata kumsikia mratibu mkuu wa hapa sasa amezungumza kama mratibu mkuu wa PCF, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa CAs. Mkurugenzi, baba yetu Askofu Mtokambali sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa makanisa ya Kipentekoste CPCT. Hii inasema nini kwa idara ya vijana?
Sisi nasema Bwana amemkubali yule mzee. Kwa kweli mimi niseme wa Tanzania Assemblies of God, Mungu ametupa zawadi. Lazima tuseme tu ukweli. Askofu wetu mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali, Mungu ametupatia. Ni kiongozi ambaye Mungu ameweka maono makubwa ndani yake. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Tanzania Assemblies of God, yule ndio baba yetu. Kwa hiyo tunawiwa kuhakikisha kwamba tunatia moyo yale maono ambayo Mungu amempa, kwa sababu yale ni maono ya Mungu. Kwa hiyo baba yetu kupata nafasi ya kuuwasha moto, sisi tunaona kama ni fursa. Yule mzee bwana ana moto. Yule mzee ana moto. Na kama wanasema nini imempata mkunaji? Nimesikia zile, nilikuwa nafuatilia zile yale somo lake la uamsho. Yaani unamuona jinsi alivyo na shauku na hamu ya kuona uamsho. Yule mzee anatamani kuona uamsho kila kona. Yaani yule mzee anatamani kuona uamsho nyumba kwa nyumba. Yaani nyumba kwa nyumba, yaani angeweza kujigawa atembee ahubiri yale mahubiri alivyokuwa unamsikia na hubiri. Yaani atembee nyumba, baba na mama wakae pale wahubirie. Baba na mama wakae, ndio shauku yake. Kwa hiyo kuona Mungu amempa hiyo nafasi, maana yake amempa eneo jingine la kupanuka, kuhakikisha moto ule na kile kitu Mungu alichokiweka kinaendelea. Kwa na sisi lazima tuhakikishe tunasukuma, tumtie moyo, tusukume, kwa sababu na sisi pia tuna shauku ya kuona kile kitu kama like father like son. Kwa kama baba yetu ana shauku ya kuona, sisi kwani vijana tusio na shauku ya kuona uamsho? Kwa hiyo tunataka, na uamsho umeshaanza. Hata baba kuingia pale, na umeona Wapentekoste walivyoitikia. Wameitikia vizuri, maelfu kwa maelfu wameitikia pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kuonyesha Mungu amelikubali hili. Na kama Mungu amelikubali kwetu sisi ni baraka. Na sisi tutapambana kuhakikisha hili jambo linaenda. Kutia moyo, kuombea kwenye maombi yetu ya mnyororo, tutaendelea kuombea mahali ambapo tunatakiwa kutumwa, kufanya kazi, kusapoti, kushirikiana na makanisa ya Kipentekoste, tutashirikiana nao. Kwa sababu tayari Mungu ameshafungua njia na kuleta uamsho. Mahali penye uamsho, kiongozi akiwa na maono, mambo yanabadilika. Na sisi tunaamini kwa miaka 4 hii baba yetu amepata hii nafasi, utatokea uamsho mkubwa hujawahi kutokea.
Hapa Tanzania utatokea uamsho mkubwa sana. Na ninashukuru Mungu, nimeona maaskofu wakina Gamanyo, wakina nani, wale maaskofu wetu baba zetu wamemkubali. Yaani unaona kila anasema anakubali. Unaona anasema, unaona ana support. Yaani unaona kabisa from the bottom, unaona kabisa hata ile mwitikio tu jamani. Ule mwitikio ulikuwa mkubwa. Mwitikio mkubwa sana. Na mzee wetu ni mzee wa mipango. Mimi yule mzee namshangaa, yaani ni mzee wa mipango. Umeona tu jambo kwa muda mfupi cha ajabu mpaka mkakati wameshajiwekea mkakati, strategic plan ya miaka. Wewe just imagine, amepewa tu hata mwezi bado na mpango tayari kashaandaa mpango. Na ni kweli, kwa sababu sasa mtafanyaje bila mpango? Mtafanyaje evaluation? Hamjaweka mpango. Kwa hiyo sina muona ni kiongozi Mungu ametupa. Na niwatie moyo vijana wangu, tushirikiane, vijana wenzangu, vijana na vijana wa makanisa ya Kipentekoste, tushirikiane na baba zetu wa kiroho katika kuwasha huu moto wa uamsho Tanzania. Na sasa ni wa Pentekoste wote tunachochea. Tulikuwa TAG, kila mtu PAG wanachochea kule. Sasa tumeweka nguvu yote pamoja tuchochee na moto utawaka kabisa kwa jina.
Mkurugenzi, sisi kama vijana tuna kitu gani cha kujifunza kwa baba askofu?
Mimi ningeweza kusema kitu kikubwa tunachoweza kujifunza kwa baba askofu, kwanza ni ile uchaji wa Mungu. Yule mzee ni mchaji. Yaani ukimwona tu hivi, yani unamwona Mungu. Kwa sababu unaona passion yake. Yaani hana kitu kingine, ni kujenga ufalme. Mindset yake ni ufalme. Kwa hiyo sisi tunajifunza sana hilo eneo. Lakini eneo jingine la kujifunza, huyu mzee ni mnyenyekevu. Mzee kala kitabu, mzee katembea sana, katembea nchi nyingi. Mzee ana kanisa kubwa. Nafikiri katika makanisa yetu ya TAG naweza sasa hivi ana watu 4,000 kama na 500 hivi. Pale Morogoro pale Betheli kwenye 4,000 4,500 pale. Kwa hiyo ni mchungaji mwenye kanisa amebarikiwa. Ile kanisa mara limebarikiwa. Bado ni mnyenyekevu, kama chapaa ipo, kila kitu kipo, upako. Wewe unaona tu mwenyewe upako upo. Yaani mzee upako upo, fedha ipo, kila kitu kipo. Unamuona mzee tu yuko vile vile. Yaani hana makuu. Hana makuu ya kujiinua, ya kujifanya yeye ni nani. Mimi kitu kimoja nilijifunza huyu mzee. Sisi tulikubali makanisa yote ya Tanzania Assemblies of God. Tukaweka mchango, tukasema tunataka tumtie moyo huyu mchungaji wetu kiongozi wa nchi. Tukaweka sadaka, tuchange, zikapatikana kama milioni 100, nakumbuka ilikuwa kama 110, 120. Tukasema baba, hizi tunakupa wewe. Tuliloa. Kwa sababu mzee kwanza akaja, nawashukuruni sana jamani. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa sadaka kubwa ambayo mmenipa na kunitia moyo. Ninawashukuruni sana. Lakini tumejadiliana, tumekaa vizuri na kutafakari na mke wangu. Fedha hii tumeona tununue, tuirudishe kanisani, tuchangie mchango wa kununua pikipiki za waangalizi. Sasa vipi mzee nimekupa? Si ndio mzee ungejiachia? Mzee kachangia. Na sasa hizi waangalizi wa Tanzania Assemblies of God wote wana pikipiki. Kwa hiyo yeye ile milioni 100 akaongeza na zile milioni zingine ambazo kanisa lilikuwa limezipata zikaongezeka pale. Sasa utampata askofu namna gani? Hata mwenyewe ni changamoto. Wewe umepata milioni 100, hapo milioni 100 wewe sio mchezo, milioni 100. Huo utoaji. Yule baba ni mtoaji, lakini cha mwisho katika mengi alionayo, yule baba ni mtu wa maono. Na ana maono makubwa makubwa. Na ni hard work. Yule mzee bwana, ukifanya naye kazi jipange. Ijani jipange. Yaani mimi, yaani ukimwangalia hivi unajiuliza mapili hivi mimi nafiti au sifiti? Ni mtu wa mipango, ni mtu akitaka kitu fulani kitokee kitatokea. Kila kitu kwake ni mipango na anataka vitu vikubwa vitokee. Alafu yeye anakuambia anataka vitu vikubwa. Kwa hata sisi wakurugenzi tuna wakati kweli, na wakati wa kujipanga. Ukikata kiwaita unaangalia hata ripoti zako unazitoaje? Kwa sababu unamuona mzee anataka mkimbie.
Mkurugenzi, sasa hivi ni usiku sana, lakini bado naona huko kuna viongozi waendelea na vikao. Hii inaita chachu gani kwa viongozi wengine wa chini?
Tuko kwenye maandalizi, tumeanza maandalizi ya mkutano mkuu. Kama nilivyoeleza mara ya kwanza, tutakofanya mwezi wa 6. Na vikao vinavyoendelea sasa hizi, sisi tumejiwekea lengo kwamba sisi kikao ni siku moja tu. Tunakuja, tunafika saa 12 kila mtu mahali popote nchi hii kwa ile kamati zile husika, tunafanya kikao, Tunakula hapa hapa, tunaanza kikao saa 1.
Maanake wametoka mikoa tofauti tofauti.
Wametoka mikoani. Sisi tumesema vijana hakuna kuzembea, si hakuna kuchoka. Kwa hiyo vijana wametoka, wamekuja, wametoka Mbeya, wametoka Dar es Salaam, wametoka wapi, wamekuja. Kwa tuna kikao hivi ninavyokuambia sasa hizi, nikitoka hapo tunaenda kwenye kikao. Tunayajenga sisi vijana, ndio tunaoleta mapinduzi ya kweli ya uamsho, tunachochea. Kwa hiyo tunakaa kikao hichi usiku huu, tunapanga mipango yetu, na hichi kikao ni cha pili sasa. Na kimekuwa na mafanikio na wajumbe wanafika, vijana wanahamasika, wanakuja, tunapanga mipango yetu, asubuhi wanarudi, wanaendelea na maisha yao. Maisha yanaendelea na mikakati ile, sio tunapeana taarifa na nini, mambo yanaendelea. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo vijana, hakuna kulala, ni kufanya kazi usiku na mchana bila kuchoka, na tuna nguvu kwelikweli na tunachapa kazi kabisa.
Hii ni chachu kubwa sana kwa viongozi wote wa section, ngazi ya majimbo na kote. Ukiona mambo yanaenda, kuna watu wanapiga kazi mpaka usiku. Mkurugenzi, hili swali langu la mwisho, au ni yale mwishoni kabisa. Sasa hivi taifa na dunia nzima, ipo changamoto kubwa sana au janga kubwa sana la mambo ya ushoga na usagaji. Nyie kama idara, au nisemewe kama mkurugenzi, hili mnalisemeaje? Tumeona CPCT wameshatoa tamko, kanisa letu la TAG limeshatoa tamko. Wewe kama mkurugenzi unalisemeaje?
Ya, ni kweli jambo hili, tatizo hili ni la ulimwengu, lakini tunafahamu kwamba hizi ni siku za mwisho. Na shetani anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anawapoteza watu wapotee. Sasa mimi ninaliunga mkono tamko la kanisa langu. Nashukuru sana tumepata barua ya katibu mkuu ya kuzungumza kuhusiana, kuna facts ametoa kimaandiko. Ametoa maandiko kwa nini tunakataza, tunasema sisi hatusupport ushoga wala usagaji. Hiyo ni kibibilia, ameeleza pale yule mzee kashuka pale, kashuka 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 kibibilia kibibilia kibibilia, na mpango wa Mungu ni nini. Sasa sisi vijana tuseme nini zaidi ya kusupport? Sisi tunajua mpango wa Mungu, kwa sababu ndoa halali, na hii ndio tafsiri sahihi. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti walioamua kuishi kwa siku zao za maisha mpaka kifo kiwatenganishe. Watu wa jinsia mbili tofauti walioamua kuishi kama mume na mke. Kwa niaba ya vijana wa Tanzania Assemblies of God tunatamka kwamba ushoga, usagaji havikubaliki, sio tabia ya watu walioumbwa na Mungu. Hiyo ni tabia za kishetani, na shetani na baba yake na shemeji yake na wifi yake, hizo ndio wanataka kuzileta kwetu wanadamu. Tunazikataa kwa jina la Yesu. Sisi tunaamini ndoa ni ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti, jinsia ya ke na me, walioamua kuishi kwa siku zao zote za maisha. Kinyume na hapo, ile ni roho za shetani na tunazipinga kwa jina la Yesu katika nchi yetu, na hatuzikubali kwa namna yoyote.
Huyu alikuwa mkurugenzi wetu wa CA's Taifa, lakini pia ni mratibu mkuu wa PCF kitengo cha watoto wachungaji, Mchungaji Zefania Mkuyu. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na idara, kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo umeweza kusikia na naamini vimekubariki sana. Hii ni CA's Online TV. Kama bado hujasubscribe, nenda YouTube alafu andika TAG Yos CA's TV, utatupata mahali pale. Subscribe alafu turn on notification. Kama hujaenda kule Instagram na Facebook, tufuatilie kule pia uweze kujua ni kitu gani kiendelea kwenye idara yako. Hii ni CA's TV, huku ni makao makuu kabisa, huku ni taifa kabisa. Mkurugenzi, ninakuacha na maneno haya. Mkurugenzi, watu wengine wanakuonaga ukiwa unapiga vyombo. Unapendelea kupiga vyombo?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu, nimeanza kupiga vyombo mwaka 1985 kwenda 86.
1985 kwenda 86.
Nilianza kupiga vyombo.
Okay.
Nilikuwa napiga gitaa, bass, napiga rhythm, napiga solo na drums kidogo.
Okay.
Sababu hivyo ndio vyombo ambavyo tumekuwa navyo zamani. Kwa hiyo ila saizi kwa kweli kazi zimekuwa ni nyingi.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, na vijana wangu nimewafundisha sasa hizi wananikimbiza. Lakini nimewafundisha zile chords za muhimu nazifahamu, naweza nikaweza kusikiliza. Of course nimekuwa mwalimu pia wa kwaya kwa muda mrefu. Nimelidi mikutano tofauti tofauti ya Injili. Zamani mimi ndio nilikuwa muongoza sifa mikutano ya kina Bonke, Peter Pretoria hapa Dodoma. Ndio mimi nilikuwa nimeshika mic pale mbele, ndio naongoza ongoza. Sasa kazi zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo nimejikuta ninafanya kidogo kidogo, lakini napenda vyombo, ndiko toka mdogo, na imeathiri wadogo zangu wote, kina Samuel, Sostenes, Silas, wote wakina Shako, wadogo zangu wanaweza kuimba, wanaweza kupiga wote. Na hiyo imeathiri mpaka watoto wangu. Mimi na watoto watatu, na Victor Rich, Steve na Blessing.
Wanapiga.
Wanapiga drums, wanajaribu jaribu keyboard kidogo. Kwa hiyo ni kama imeingia paka kwenye watoto wangu. Na mimi najisikia vizuri, nakaa hapo naona mtoto wako anapiga. You feel good. Nasema sifa kwa Bwana. Mbegu imeenda kabisa kabisa.
Mkurugenzi, nakushukuru sana. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Karibuni sana, hapa ndio makao makuu yetu ya Tanzania Assemblies of God, na hapa ndio ofisi yetu ya idara ya vijana. Karibuni sana, wakati mwingine Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.
Amen. Nyuma ya kamera alikuwa Elisha Athanas. Huyu yeye ni mtu wetu wa media na yeye ni mtu wa editing, lakini pia ni cameraman, kazi yake nzuri sana. Ubarikiwe sana brother Elisha. Na mimi mtangazaji wako nilikuwa Elia Msika, mguu wangu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ili nikuletea habari hizi njema.
Yes, asante sana, asante sana.
Asante sana mkurugenzi.
Basi nashukuru sana.
Amen.
Karibu